بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج بجاهه عندك ما نحن فيه. ربي لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, niwe na machache ya kuzungumza. Kwanza ni furaha yangu mimi kuzungumza katika eneo hili, sababu hii ndiyo ardhi ambayo tumekuwa tukikanyaga kanyaga sana na mzee wetu Mzee Samata. Hapa wazee walikuwa maarufu, wazee wawili, Mzee Samata na Mzee Singa. Na makaburi yetu ya pale Karume ilikuwa ukizikwa na mwingine tofauti na Mzee Samata na Mzee Singa, wewe umefukiwa, haujazikwa. Umefanya nini? Umefukiwa, haujazikwa. Kwa hiyo nimefurahi kuzungumza katika eneo hili, na hapa nyuma wanapopika wakina wetu Samata, hapa nyuma hapa tulikuwa tunacheza ligi ya kuku. Kwa tunacheza ligi ya kuku, tukitoka hapo tukivuka mfereji wetu kwa Mzee Singa tunakuja tunacheza ligi ya kuku. Timu ya Mikumi Kisiwani inatoka, tunaenda kumalizia Gombero. Kwa hiyo nikisimama hapa nakumbuka yale mambo ya zamani. Na kusema kweli, hadhara hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaratibiwa na ndugu yangu Al-Akh Kitwana Samata na mzee wetu Mzee Samata, wallahi maulidi hii imeondoa mambo mengi katika eneo hili. Zamani hapa kulikuwa kuna mtu ukimuona au watu wakimuona tu wanafunga milango. Mzee Samata nakumbuka. Huyo mtu ukimuona tu mnaanza kufunga nini? Milango. Kama mtu alikuwa anapika nje anachukua jiko lake anaweka wapi? Ndani. Lakini haya yanayofanyika yamefuta sasa, amani tupu, amani tupu. Na tusiwasikilize wale ambao wanabeza kazi hii inayofanyika. Hii kazi kubwa sana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Kwa hiyo kutokufanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ili jambo halifai. Hapana, sisi katika sheria tuna kanuni inayosema at-tarku la yaani at-tahrim. Kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutofanya kitu, hicho kitendo hakimaanishi kwamba hicho kilichoachwa kufanywa hakifai au ni haramu. Na mfano Mtume wakati anawasalisha masahaba, karukuu, kunyanyuka, samia Allahu liman hamida, ndivyo sivyo? Akatokea mtu akasemaje? Rabbana walaka alhamdu, akaendelea mpaka mwisho. Mtume alisemaje baada ya sala? Akauliza, nani kasema yale maneno baada ya kunyanyuka kutoka katika rukuu? Akaambiwa, ya Rasulullah, mimi hapa ndio niliyesema. Sema raaitu bid'an wa thalathina malakan yaktadirunaha
Mtume Muhammad.
ayyuhum yaktubuha al-awwal. Nimeona malaika zaidi ya 30 na kadhaa wanaigombania ile Rabbana walakal hamd.
Sallu ala nabi.
Mtume hakuwafundisha, lakini walifanya nini?
Waliifanya na malaika wakawa wanaigombania nani aanze kuiandika, zaidi ya malaika 30 na kitu. Atarku la yani at-tahrim. Mtume kutokufanya kitu haimaanishi kuwa kitu kile ni nini? Ni haramu. Lakini Bilal, Mtume alipoenda huko alisikia michakato ya nani? Ya Bilali peponi. Kauliza, Bilal, unafanya kitu gani kwani? Kaambia, Rasulullah, mimi nikichukua udhu naswali raka ngapi? Raka mbili. Nimesikia michakato ya nyayo zako huko peponi. Sallallahu alaihi Muhammad. Mtume alimwambia Bilal, Bilal kafanya nini? Kafanya. Atarku la yani, la kwanza hilo nimeanza nalo. La pili, tumng'ang'anie, tumshikilie Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mimi katika uwanja wa nyumbani sipendi kuzungumza sana, natarajia Sheikh Mziwanda yeye atakuwa na mengi ya kutuambia. Tumng'ang'anie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ana matokeo. Pacha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa maarufu kama sio Mtume Muhammad. Leo kimtaja pacha kwa watu wote wanajua pacha wa Mtume Muhammad. Kwa kujinasibisha tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pacha amekuwa maarufu, anaitwa mikoani mpaka Hedaru kwa Sheikh Yusuf kafika nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumng'ang'anie Mtume, ana matokeo. Mtume ndiyo sababu ya wewe kutakaswa na moto wa Jahannam. Al-Imam Al-Muqri anasimulia katika pokezi alizozipokea wakati anaenda kumtembelea mtu ambaye alikuwa yupo katika saat an-naza, yupo kipindi ambacho Israeli anafanya nini? Anachukua roho yake. Kuangalia chini, wakakuta kuna kitu kimeandikwa baraatu li fulan minan nar, bani takaso la huyu mtu ambaye anatarajia kuondoka ametakaswa na nini? Na moto wa Jahannam. Kabidi waulize, kitu gani kilichomfanya huyu tukute hii imeandikwa kwamba baraatu li fulan minan nar, kwamba takaso la mtu kuepukana na moto wa Jahannam, alikuwa anafanya nini? Nini kafanya? Wakaambiwa huyu mwamba alikuwa Lailatul Jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa, na leo tupo katika Lailatul Aljumaa. Alikuwa katika usiku wa kuamkia Ijumaa anamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Sallu ala Habib Muhammad. Mara 1000 kapata baraa li fulani minan nar. Tumshike Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumshike, tumng'ang'anie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri kapona maradhi yake, sababu ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famablaghul ilmi fihi annahu bashar wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Mtume anampa burda yake, anampangusa ayapona. Sallallahu alaihi Muhammad. Tumshike Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Khatib al-Andalusi alionwa na wanafunzi wake katika njozi akiwa yupo katika hali nzuri sana. Akaulizwa, wewe kitu gani ambacho umekifanya kikubwa mwalimu wetu na sisi tukishikilie? Akawaambia, nyie sikilizeni, mshikeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mshikeni. Kipi umefanya? Akasema, mimi ghafara li rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala amenisamehe bibaitaini qultuhuma fi haqqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa beti mbili ambazo nilizitunga katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza, ni zipi hizo tuambie? Ya Mustafa, min qabli nash'ati Adam wal kaunu lam tuftah lahu aghlaq ayarumu makhluqun thanaaka ba'dama athna ala akhlaqika al-khallaq.
Sallu ala Taha.
Tumshike Mtume Muhammad. Al-Imam Malik ibn Dinar, yeye ni katika wachamungu wakubwa. Sitaki kuelezea historia ya yeye kuwa mchamungu, lakini katika wachamungu wakubwa ni yeye Malik ibn Dinar. Yeye alipata bahati mbaya Ya kupata mke kivuruge. Kupata mke kivuruge. Na si ajabu kuona shekhe ana mke kivuruge. Na ndio maana tunaambiwa kuoa ni sawa sawa na kuweka mkono mizani. Wazee wahenga walikuwa wanaona mbali. Haya sio mashehe, tuna nyie mnaonitazama, mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mitihani hii walifanya nini? Sasa mke wa Nuhu anatembea anaenda kuambia watu inna Nuha la majnun. Jamani sikilizeni, mimi mume wangu kachanganyikiwa. Mke wa nani huyo? Kuchanganyikiwa kwa Nuhu ni nini? Rabbi inni da'awtu qaumi laila falam yazidhum du'ai. Mke wake anatoka anaenda kuambia watu, jamani sikilizeni, mume wangu dishi limecheza. Kidogo signal hamna. Mke wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke wa Lut alayhi salatu wassalam alikuwa ndo anatoka anaenda kuambia watu, jamani, mahensamu wamekuja kwa Lut. Nyie si ndo watu wa michezo yenu ile ya kuwaingilia wanaume wenzenu kinyume cha maumbile? Kuna mahensamu wa hakika, njoeni. Kumbe anaenda kuambia waje wale mahensamu ni wakina Jibril, kina Mikail, waende wakawafanyia vitu vibaya Jibril, Mikail. Kwa maskara wanaenda wanabisha hodi pale. Lutu yuko anaongea na wageni wake ndani, anasikia kelele, anawaambia niacheni nikazungumze nao. Anafungua, jamani, shida nini? E bana, tupe vitu vyetu tunavitaka, vipo ndani. Angalia majibu ya Lutu. Lutu anawaambia haula banati in kuntum fa'ilin, in kuntum fa'ilin. Jamani, watoto wa kike hawa wapo, nyie kama vitu vimewajaa, waoweni mpunguze. Sallallahu alaihi Muhammad, waoweni mpunguze. Wakamwambia sisi bwana, wanawake tumewaona bwana, shida yetu hao wanaume waliomo ndani ndio shida yetu. Jibril anasikia huo ufedhuli, akamwambia ya Rabbi as'aluka, Mwenyezi Mungu nakuomba. Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, sikiliza, nimekwambiaje adhabu yao kesho? Akamwambia ya Rabbi, niachie niwape trela adhabu yao kesho, trela tu. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana Jibril, wa huwa a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua Jibril anataka kufanya nini, maksudi tu. Fadharaba wujuhahum bitarafi janahi, akawapiga katika nyuso zao na ncha ya ubawa wake. Fa idha hum yatahassasun, macho yametoka kama Terminator, hawaoni. Ilipofika asubuhi, jaalna aliyaha safila, fika asubuhi basi juu chini chini juu, fa amtarna alaihim matara fasaa matarul mundharin, kawaporomoshea na mvua ya mawe. Tena yale mawe yalikuwa yameandikwa kila jiwe, jiwe fulani shoga fulani, jiwe fulani basha fulani, jiwe fulani shoga fulani. Sallallahu alaihi Muhammad. Kwa hiyo shekhe kuwa na mke kivuruge ni jambo la kawaida. Sasa bwana, shehe gani mke kivuruge? Malik ibn Dinar alikuwa na mke kivuruge, alikuwa anamsumbua kweli kweli, ulimi wake tarfa'u lisanaha ala zawjiha, ulimi wake uko juu juu tu, anaume amalizi neno yeye kisha piga tikitaka tayari. Basi siku moja hali nyumbani ilikuwa ngumu sana, akafikiria natokaje hii hali imekuwa ngumu. Mke wake kumwangalia akaona mume wangu huyu ana shida, ngoja niitatue ile shida yake. Ndio kuna usemi unaosema kwamba kila mzuri ana ubaya wake na kila mbaya ana uzuri wake. Sinaeleweka au nazungumza peke yangu jamani? Kila mzuri ana nini? Ana ubaya wake, na kila mbaya ana nini? Ana uzuri wake. Huyu pamoja na kuwa kivuruge alielewa kwamba mume wangu leo pangu pakavu hali mbaya, ngoja niende katika kibubu changu nitoe nimpe, akafanya nini? Akanunue unga tuje kutengeneza chakula hapa nyumbani. Akachukua hela akampa mume wake. Akachukua zile pesa, njiani akakutana na kijakazi. Kijakazi analia, akapoteza hela alizopewa na bwana wake. Yeye alikuwa mcha Mungu, akasema acha wayuthiruna ala walau kana, sasa ngoja nimpe huyu. Akampa ile hela yote aliyopewa na mke wake, na mnajua mke wake ni nani?
Siku ambayo hela anatoa mume ndani moto unawaka, siku hiyo pesa katoa mke, huo moto wake. Basi bwana akampa, akawa anawaza huyu mwanamke nitamponaje mie ya Rabbi. Akatoka akatembea na huu uradi niliozungumza Shibam, na hapa naurudia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fi wazidna ya maulana hubban fi wafarrij bijahihi indaka ma nahnu fi rabbi la nas'aluka radda alqada walakin nas'aluka al-lutfa fi. Akawa na ukariri, anatembea nao njiani, akakutana na rafiki yake alikuwa fundi seremala, alikuwa na vipande vingi vya mbao, akamwekea katika mfuko, bwana utafanya kuni nyumbani. Katembea na ule mfuko wa kuni, anawaza huyu mwanamke namponaje mie? Hakuna hata mtu mmoja alikutana naye akampa chochote katika maokoto, hamna. Akawa anatembea na ule uradi, swali huko kumaliza, anarudi nyumbani na mfuko wake, anampa mke wake ule mfuko bila kumtazama. Mke wangu, shika mfuko. Yule mwanamke akachukua ule mfuko, kaingia nao jikoni, kaenda katengeneza tengeneza huko. Baada ya muda anarudi na maandazi na chapati, anamtengea mume wake sallallahu alaihi wasallam. Malik ibn Dinari akasema, huyu kaniagiza unga, mimi nimekuja na vipande vya mbao kwa ajili ya kuni, unga katoa wapi? Lakini nikimuuliza hapa hicho chakula kitakuwa kiliki, ngoja nile kwanza nishibe, alafu baadaye tutakuja kuzungumza hayo mambo. Yule mwamba kala mpaka kafanya nini? Mpaka kashiba. Baada ya kushiba, ndo mke wangu, kuna kitu kidogo nataka unifahamishe. Kitu gani? Unga wewe umepata wapi? Angalia majibu ya mke. Angalia majibu ya nani? Ya mke. Anasema hivi, mke wangu wewe si umenipa unga, mume wangu wewe si umenipa nini? Ina maana vile vipande vya kuni ndio nini? Sallallahu alaihi Muhammad. Unga umenipa wewe. Ndio hapa huwa nakumbuka yale maneno, na leo nayakariri yale maneno ya msemaji, la yakhibu kullu man nadaka taha, la yakhibu kullu man nadaka taha, la yakhibu kullu man nadaka taha, faaghithni faaghithni ya habibi, faaghithni ya habibi, ya habibi i'tisami, ya habibi i'tisami, ya ilahi inni qad jitu ilayka mustaghitha mustaghithan bayna yadayka alkiram.
Haya, msalie Mtume. Ah, wewe bwana we.
Sallallahu alaihi Muhammad.
Kad faza man salla ala alhabibi Sayyidina Muhammad. Mungu akuweke wewe bwana wewe.
Tumshike Mtume Muhammad, tumng'ang'anie Mtume Muhammad. Huwezi kubaki katika tabu na mtume. Makana Allahu liyuadhibahum, hakupe adhabu ya kazi gani? Wakati wa anta fihim, sio ile fihim ya kwamba ile kwamba hudhuran haqiqiya, lakini hudhuran maanawiya, sio hudhuran hisia. Sasa ni hudhuran maanawiya, kwa maana zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam unaishi nazo. Kwa hiyo tuishi na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tunyanyuane, tupendane kama hivyo alivyofanya Sheikh Kitwana Samata. Pendane, tunyanyuane, tutangulizane. Kwa kufanya hayo atatupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hatoamini mmoja wenu, haitokamilika imani ya yoyote mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu kile anachokipenda katika nafsi yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.